Jambo la pili, ndugu zanguni, ni kuhusiana na mwenendo tu kwa upana wake wa corona, ugonjwa huu wa corona, na namna watu wanavyochukulia ugonjwa na ukwepaji wa kodi nchini. Nimesema kuna baadhi ya wafanyabiashara hawataki kutumia mashine za EFD wakijitetea kwamba corona imehatarisha usalama wa uchumi wao. Naomba tukaendelee kuwa wakali na tuisaidie pia TRA vizuri kwamba hakuna connection ya matumizi ya mashine ya EFD na ugonjwa wa corona. Hakuna any connection. Kama umeuza 3,000 tunahitaji risiti. Kama umeuza 1,000 tunahitaji risiti. Kama umeuza 10,000 ni risiti tu, wala hakuna tatizo kwamba corona imekwenda kuharibu mfumo wa EFD machine. Kwa naombeni sana kwamba ugonjwa wa corona kama yalivyo magonjwa mengine hauna connection yoyote na matumizi ya mashine ya EFD. Wafanyabiashara watuelewe kwamba huko tumetuma timu nyingi za kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu wanatii ile amri ya kulipa, ya kukata risiti za EFD kwa ile mashine ya EFD. Tumesema mfanyabiashara yoyote ni agent, ni wakala tu wa kuchukua fedha kwa mfanyabiashara mmoja mmoja, halafu yeye ndio anazipeleka zile fedha TRA. Na ndio maana kama kitu amekinunua 5,000, hauzi 5,000, anauza 10,000. Hii mle ndani kuna hela ya mlinzi, kuna hela ya mfanyakazi wake, kuna hela ya kibanda, kuna hela TRA na kuna faida yake. Kama anajipenda sana basi 5,000 anayonunulia auze pia kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo tunasema tuendelee kuwaelimisha kwamba wao ni mawakala tu, ni agents kwa ukusanyaji wa kodi kutoka kwa mtu mmoja mmoja, wanazikusanya kwa wingi ndio zinakwenda kwa wenzetu wa TRA. Na wengine wameendelea kupotosha zaidi kutokana na huu ugonjwa na kuleta taharuki zaidi. Mmewasikia wengine wanasema hatujui taarifa za vifo wanaokufa. Ukijiuliza vizuri unajiuliza wanataka kutoa msaada wa majeneza au wanataka kufanyaje? Mtu anayetafuta sana taarifa za nani amekufa, inawezekana amechonga majeneza ndani na sasa anataka kutoa msaada wa majeneza. Naomba tukaendelee kuwaelimisha kwamba hatuhitaji msaada wa majeneza, tunahitaji msaada wa vifaa tiba, tunahitaji PPE. Na wale Watanzania wa ndani na Watanzania wa nje ya nchi yetu, tumesema kwamba wema huanzia nyumbani. Tupunguze maneno, tutoe misaada kuwanusuru Watanzania wetu. Manesi wetu wanahitaji vifaa, madaktari wanahitaji vifaa, wahudumu wanahitaji vifaa, waandishi wa habari wanahitaji vifaa. Peke yetu inawezekana tusiweze, lakini kwa pamoja tukaweza. Kuna upotoshwaji mwingine ndugu zangu wakuu wa wilaya pamoja na watumishi wote kuhusu Tanzania kutoshirikiana na mataifa mengine. Hii naombeni wala msiwe mna haja ya kuizungumza sana, kwa sababu kila taifa lina namna yake ya kuhandle mambo yake. Na ndio maana Tanzania kuna waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa nini jamani? Wa Afrika Mashariki. Yeye jukumu lake ni kuhakikisha wanaendelea na mashirikiano na mataifa haya. Mimi mkuu wa mkoa wa Mbeya, kipande changu ni Mbeya. Wewe mkuu wa wilaya wa Mbarali, kipande chako ni Mbarali. Na mtu mwingine na yeye ana kipande chake. Meneja wa TRA kipande chake ni Mbeya. Lakini mwisho wa siku tukiunganisha hivi vipande tunaipata Tanzania kwa pamoja.